Kwanza mimi kipekee kabisa kwa niaba ya serikali ya wilaya ya Kisarawe, lakini pia kwa niaba ya wananchi wa Kisarawe na taasisi zake, nimshukuru sana Balozi wa Utalii Tanzania kwa kuona Kisarawe ni sehemu nzuri ya kuja kuleta wasanii na hata waandishi wa habari kuweza kufanya utalii. Na nimefurahishwa sana na kauli aliyoitoa. Nini kimemvutia aweze kuja Kisarawe? Kwanza alisema kwamba watu wengi wakifika katika ukanda wetu wa Dar es Salaam Pwani wanafikiria hakuna maeneo ya kufanya utalii, kwa maana utalii wa mazingira kama hivi ilivyokuwa mlivyojionea. Lakini ukiangalia hapa ukanda huu ndo tuna airport kubwa, ndo tuna bandari, kwa maana ndo getaway ya nchi, kwa maana ya ardhi na bahari. Kwa hivyo tunapata wageni wengi sana ambao experience yao ya kwanza Tanzania ni kupitia huku ukanda huu. Lakini sasa vivutio ni vipi vya kuwashawishi kuweza kuona kwamba okay, wanaweza wakafika tu wakafanya utalii. Na yeye akasema mtu mwingine anaweza kawa amefika kwa ajili ya biashara, mikutano iko mingi, kwa mfano tuliona SADC walikuwa na mkutano na kadhalika. Lakini sasa wanaweza wasiwe na muda mwingi sana, lakini wakifika hapa wanaweza asubuhi wakafika wakatalii, lakini mchana akaingia kwenye vikao vyao na shughuli zingine akaendelea, lakini wakawa tayari wameshashiriki kwenye utalii kwa namna moja au nyingine. Kwa hivyo yeye kuliona hilo kwetu sisi ni faraja. Ni faraja kwa sababu ndicho ambacho tunatamani Watanzania wote walione, kwamba Kisarawe kuna utalii na utalii ambao ni mwepesi sana. So lazima uende mbali, utumie mafuta mengi, utumie hela nyingi kwenda mbali, lakini hapa hapa karibu kuna maeneo mazuri ambayo unaweza ukarelax wewe na familia yako, ukapata kujua historia ya nchi yako, ukapata kujua vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na mambo ya utalii na ukaenjoy. Kwa hivyo yeye kufanya hili, lakini zaidi kuleta wasanii mbalimbali. Nimeona kakangu Dude naye ameweka historia katika nchi kuwa kati ya wasanii wachache sana kufika katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Na leo amefika nadhani katika kilele cha hapa Kisarawe, kwa maana kwenye viewpoint yetu, ambapo kwenye viewpoint ile unaweza kuona pia mji mzima, mji wote wa Dar es Salaam vizuri kabisa. Nadhani nyinyi pia mmejionea na hali ya hewa ni nzuri. Kwa hivyo sisi tunafurahi. Lakini lingine ambalo limenifurahisha ni kwamba ukiangalia timu nzima iliyofika leo Kisarawe kutalii ndani ya nchi ya Tanzania, ndani ya wilaya ya Kisarawe, ni timu ya vijana. Sisi tunasema vitu vyote ambavyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli anavifanya, yeye umri wake tayari umekwisha kwenda, lakini wanufaika ni sisi na vizazi vinavyokuja. Utunzaji wa mazingira unaofanywa, nadhani ni wote mnafahamu, kati ya ardhi nzima Tanzania nzima, nadhani katika nchi duniani iliyoweza kuhifadhi vipande vikubwa vya ardhi ni Tanzania kwa asilimia 30. Kwa hivyo hizi juhudi zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano, kwanza kuhifadhi, kufanya hamasa ya utalii, hasa utalii ambao unafanywa na wananchi wenyewe wazawa, ni vitu ambavyo ni urithi tosha kwetu sisi vijana. Sasa vijana tukiwa nyuma, tusivyoweza kuona haya ambayo yanafanywa na serikali, kidogo tunakuwa hatuitendei haki serikali, lakini hatujitendei haki pia sisi. Kwa hivyo mimi kuona vijana mmefika na nimeona kweli mmeenjoy. Maanake ilionekana nyuma vijana na enjoy tu kucheza game game hizi, mziki mziki, lakini mmeenjoy kuona mali asili ya nchi yenu, utalii uliopo katika nchi yenu, ni jambo ambalo ni la faraja kubwa sana. Na sisi kama viongozi vijana, tukiona vijana wenzetu kwanza wanatuunga mkono. Mara nyingi wa vijana wanaonekana kama hatupendani, hatuwezi kushikana, hatuwezi kuelewana, lakini nyinyi kufika pia kusema kwamba balozi alisema pia kwamba amekuja kuunga mkono kiongozi mwenzake kijana, lakini pia ambaye ni binti, kwa maana ya mwanamke anayefanya kazi za uongozi chini ya serikali ya awamu ya tano. Kwa hivyo sisi tunaendelea kufarijika. Kwa hivyo rai yangu kwa Tanzania kwamba Kisarawe iko tayari pia kwenye uwekezaji wa utalii. Nadhani hilo ni la msingi. Nyinyi mmeona mmetembelea pale Pugu. Pugu pale Kinyanyiko pale kuna kama campsite, lakini ile campsite mimi nadhani inaweza kuendelezwa. Tukapata kisehemu kizuri, watu wakapata kama kuna chakula pale, vinywaji. Mkitoka huko Dar kwenye heka heka nyingi, weekend mnakuja kuenjoy huku na mnapumzika vizuri. Lakini pia bado tunahitaji uwekezaji kwa maana ya miundombinu. Nadhani mmeona pale, mmefika pia pale kwenye bwawa letu la Minaki. Lile bwawa la Minaki ni zuri na kwa mara ya kwanza halijakauka mwaka mzima. Tumeweza kuhifadhi vizuri kushirikiana na wenzetu wa TFS. Kwa hivyo pale unakuta kwamba ukiweka vibotiboti, mandhari ukabadilisha kidogo, miundombinu ikaboreshwa vidogo, watu wanaweza kufanya hata swimming pale. Ikawa ni kitu kizuri cha kiutalii. Lakini pia tuna utalii wa utamaduni. Mmekuja hapa, mmesikia story nyingi za Wazaramo na niliwaambia maana Kisarawe. Watu wanasema Kisarawe hii sawa karibu, lakini ukijisikia ondoka vile vile. Kama sijakosea. Kwa maana kuna utalii wa kiutamaduni. Nyinyi kama vijana pia mnaweza kuwekeza. Muone fursa ya kuwekeza. Lakini kubwa zaidi ya yote, Hii njia yetu ndio njia nyepesi zaidi kwenda kwenye pori letu la Selous ambao sasa hivi Mheshimiwa Rais ameligawa na kutengeneza hifadhi ya taifa ya Mwalimu Nyerere. Hii ndio njia nyepesi. Na hapa tuko kwenye mchakato wa kuendelea kuiomba serikali iweke barabara kwa kiwango cha lami mpaka Vikumburu, mwisho kabisa Kitonga Chole, hicho ndo kijiji cha mwisho kikipakana na eneo hili la hifadhi la Mwalimu Nyerere. Sisi sasa hivi tumekuwa wadau wa TANAPA na hilo tunalipenda zaidi, na tunajua serikali, kwa sababu serikali yetu ni sikivu, itafanya hivyo, na tunathamini masuala ya utalii. Watu wakifika huku waweze kufika hata kwenye hifadhi ya Mwalimu Nyerere, kwa sababu itakuwa ndio hifadhi kubwa zaidi Afrika Mashariki na Kati. Kwa hivyo sisi tunaendelea kuwashukuru, tumshukuru zaidi balozi wetu wa utalii kwa kuweza kutoa hamasa hii, kwa sababu hii hamasa itafika mbali sana, itagusa watu wengi sana. Kwa hiyo huu ujumbe ambao tumeutoa kama serikali, sisi tunaendelea kuhamasisha vijana wapende utalii wa ndani, tuendelee kuishika mkono serikali yetu ya awamu ya tano, mambo makubwa yanayofanya na nini kutunufaisha sisi kama vijana na vizazi vinavyokuja, lakini yote tuwekeze kwenye utalii. Sisi kama vijana tusiwe tu watazamaji, tushiriki kwenye uchumi wa utalii moja kwa moja. Lakini pia yote haya yanawezekana kwa sababu ya utunzaji wa mazingira. Kama vijana tuna jukumu la kutunza mazingira yetu. Wanasema tunza mazingira ili yakutunze.